Lakini kwa bahati mbaya watu husimama na kutoa wito huu, na kwa bahati mbaya zaidi mtu anatoa wito huu kwa kutumia dalili ambazo asema sitaki kujua ni sahihi ama si sahihi.
Habari ya kuwa ni sahihi si sahihi watajua wao, ni sahihi si sahihi watajua wao.
Nyinyi mashia mnatukana maswahaba, dalili yangu ni hadithi iliyokuwemo kwenye Biharul Anwari.
Katika kitabu chake alichokiita Biharul Anwar,
Tayib, umehakiki ulichokikuta huko? Wasema la, sitaki kujua ni sahihi ama si sahihi.
habari ya kuwa ni sahihi si sahihi watajua wao.
Yawezekana hajui, na ndiyo maana akajihami na maneno haya, kwa sababu taban, moja ya matatizo makubwa ya huu ulimwengu tuliokuwa nao leo, hasa ulimwengu wa kielimu, umeingiwa na mambo mengi sana, kiasi kwamba miji kama hii ni miji ya kielimu, mji kama Tanga kumeishi mashehe wazito wakubwa, ambayo haya yanayozungumzwa leo wala hayakuwa elimu kwao kabisa. Yaani kwamba kujua huyu atukana ama atukani ni elimu, yataka utie irabu, utie balagha na nini. Hawa wangeyaona mapema kabisa, wangeinua, lakini haikuwa sera zao. Leo kumeamka ambao wamekuja na sera hizi ambazo si sera za mashehe wetu, na wengine wangalipo mpaka leo kuilinda hii miji yetu, lakini sera hizi hazipo. Sasa inawezekana hawa walioibuka hajui kweli ni sahihi ama si sahihi,
Ni sahihi si sahihi watajua wao.
kwa sababu kujua kwamba hii riwaya iliyotoka kwa Ali, Abu Ali al-Khurasani an Maula Ali bin al-Husayn, kujua Ali Abu Ali al-Khurasani ni thiqa au si thiqa, na huyo yataka utatufu. Maula Ali bin al-Husayn, kama ile riwaya inavyozungumza, Maula Ali bin al-Husayn, kujua ni nani, nao yataka angalau uwe umepenya penya wajua. Na wallahi lau angejua Maula Ali bin al-Husayn ni Shuaibu Maula Ali bin al-Husayn ambaye ni majhul, asingesimama mbele za watu kisha sema narudia
Narudia, narudia, narudia.
narudia, arudia riwaya ambayo mpokezi wake anaye wa mwisho kabisa ni majhul, ni majhul. Kisha akasimama mbele za watu atoa tahadi kwamba amejibu tahadi iliyotolewa na mashekhe, kisha asema sitaki kujua ni sahihi ama si sahihi, maadhali ipo tu kwenye kitabu. Mashekhe yaliyomo kwenye vitabu ni mengi sana. Kama dini na kupakana matope ni kuangalia kila kilichopo ndani ya vitabu. Huu ni mtihani. Juzi nilitoa riwaya moja tu ya Abi Abdul Hadid mwenye sharhi ya Nahjul Balagha, ambaye ni Mu'tazili, wengine wasema ni Shafi'i, wengine wasema ni Hanafi. Yeye kwenye sharhi yake ana riwaya kabisa kutoka kwa Urwa bin Zubair, sahaba. Urwa anasema nimehadithiwa na mama Aisha Ummul Mu'minin ridwanullahi ta'ala alaiha, nimehadithiwa kwamba mtume ananiambia idha aradti, lau kama wataka mke wangu, mtume amwambia mkewe, antandhuri ila rajulaini min ahli nari, wataka kuona watu wawili miongoni mwa watu wa motoni, fandhuri ila haula au fandhuri ila hadhaini qad talaa, kama riwaya ilivyo sehemu tofauti tofauti. Angalia hao wawili wanaotokea hapo. Fa idha bi Ali bin Abi Talib wal Abbas, mara atokea Saidina Ali bin Abi Talib na Abbas. Sipo kwenye vitabu. Je, utasema huu ni msimamo wa ndugu zetu Ahli Sunnah wal Jamaa kwamba Khalifa Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajhahu enda motoni? Huwezi kuokota okota kila kilichopo kwenye vitabu ukafanya ni hujja.
Kila madhhabu ina miiyari ya kupima usahihi wa mambo. Hili ni la kimadhhab, hili si la kimadhhabi. Utatia watu chuki kwa sababu ya upeo mdogo wa kuyaangalia haya mambo. Hizi si elimu. Ndio maana mashehe wetu hawakuleta hii mifarakano baina yetu.